Waman kana dainuhu muqassatan, na yule ambaye deni lake litakuwa ni la kulipa kwa awamu, kwa awamu, yani kwa nyakati tofauti. Yani mfano umekwenda kwa mtu ukachukua deni la 500,000, 600,000, ukenda fanya mambo yako, lakini muna ahadi ya kwamba kila mwezi watakiwa ulipe 50,000, kila mwezi watakiwa ulipe 50,000. Ndiyo deni ambalo unalilipa kwa awamu, kwa nyakati tofauti. Sasa tunamzungumzia naye mtu huyu, hukumu yake ni ipi? Waman kana dainuhu mukassata, na yule ambaye litakuwa deni lake ni la kulipa kwa awamu, kwa nyakati tofauti. Wa indahu alaqsatu, lakini yupo na zile fedha za kumlipa anayemdai kila mwezi, anazo kwamba kila mwezi mimi naweza kumlipa 50,000 yake. Wa indahu alaksatu fi maw'idiha, na yeye anao ule uwezo wa kumlipa kulingana na ahadi walivyowekeana kwa awamu kulipana. Haja, atakwenda kuhiji. Wala yushtaratu idhnu dain, hapa haifai kwenda kuomba ruhusa na kuwekewa sharti na yule ambaye kwamba anayemdai.